Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, tumekutana kwa vifaa zote mazatuni kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, Tanasha Donna Oketch kutokea 254 nchini Kenya. Naona sasa hivi yuko busy kweli kweli na mambo yake, yuko busy kuhakikisha anapata chochote, maisha yaweze kuendelea kama kawaida. Tunajua hana mwanaume, hajaolewa, kwa hiyo anapambana kwa nguvu zake kuhakikisha maisha yanakuwa safi safi kabisa. Siku ya jana aliweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram akionyesha alikuwa Indonesia, lakini this time naona kama vile kuna video hapa ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram kama vile yuko zake nyumbani kabisa, nazungumzia yupo Kenya. So unajua bana, akiamua kupaa anapaa muda wote, anarudi muda wote, anaondoka, unajua zile. Kuna video moja hapa ameweza kuziposti, ni zaidi ya moja by the way, kwenye page yake ya Instagram inaonekana yupo nyumbani, licha kuwa naona kwenye gari yake pia kuna mtoto wa kizungu hapa, naona labda atakuwa ni rafiki yake ametoka naye kule Indonesia, ameamua kurudi naye hapa Kenya. Ameamua kurudi Kenya, vitu kama vile. Mrembo kweli kweli, mali safi, mpambanaji. Yani unasikia kwamba wale watu ambao wanapambana kimya kimya, basi Tanasha Donna Oketch ni miongoni mwa hao madada ambao wanatafuta pesa kimya kimya, yani hawapigi kelele, huoni wanafanya nini, lakini wanaishi. Tanasha hujui anafanya nini, lakini anaishi. Anapambana kivyake vyake, lakini maisha yanaendelea kama kawaida. Mziki hafanyi sasa hivi mziki tunaona kabisa kama vile kapunguza ile speed ambayo alikuja nayo kipindi ametoka kwa Diamond, akaenda Kenya akatoa ngoma ya Sawa, akatoa ngoma nyingine tofauti tofauti, lakini sasa hivi unaona kama vile kashapunguza speed ya mziki na maisha yanaendelea kama kawaida. Huenda Diamond pesa za matumizi zinatoka nyingi za kutosha, ndio maana dada watu kwenye mziki tunaona kama vile kawa vile kapunguza spidi, lakini sio kwamba hataki mziki anaendelea kufanya, sema tu ni kwamba ameamua kufanya labda kufocus kwenye vitu vingine pia ambavyo pia vinamuingizia pesa, kwa sababu anakwambia katika vitu ambavyo anavipenda yeye katika maisha yake ni sanaa, yani kuchora, mambo ya urembo, lakini pia na kuimba ni vitu ambavyo anavipenda kwelikweli Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo hawezi kuacha kama ambavyo Hamisa Mobetto yeye ameamua kuacha mziki kwa sababu anakwambia yeye Hamisa mziki anaupenda, lakini sasa imebidi tu focus na biashara zake ambazo zinamuingizia pesa, kwa sababu yeye mziki anafanya tu kama hobby, yani kitu ambacho anakipenda kiko moyoni, lakini sio kwamba anakitegemea kwa ajili ya kumletea pesa au aende kupiga show apate pesa, hapana, ila mziki anaupenda kwelikweli huyu madada Hamisa Mobetto. Tanasha ameweza kupost video kwenye page yake ya Instagram. Hebu tuangalie kwanza, afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hizo video kuwa amezipost kwenye story yake, zikimuonyesha yupo na marafiki zake, vitu kama vile yupo zake. Ukiangalia hapa hivi ni Kenya kabisa, kwa sababu ukiangalia raia walio wengi ni weusi, kwa sababu ingekuwa ni Indonesia kama ambavyo siku ya jana aliweza kutupostia, basi tungeona mambo mengi, tungeona majitujitu mengi, wazungu wa kutosha, lakini this time tunaona black men ni wengi kuliko wazungu.
Kama hivyo kuangalia hizo video, huyu akaja akasema kwamba umetoka lini Nigeria na sasa hivi uko wapi? Sasa kwamba Diamond aliachaga mwanamke mzuri kweli kweli, mwanamke safi. Wasa kwamba most beautiful, wasema Tanasha Wakioi. Wasa kwamba Mrs Kenya. Mrs Kenya, Mrs Kenya manake ni nini? Wasa kwamba mtoto mzuri Tanasha, Queen Donna kama Donna. Wasema kazuri sana katoto. Mario na Paula ni aibu sana, nimeposti sasa story yangu alichokifanya jana nyumbani kwao, Denda Live. Okay. Story za kusadikika. Story za kusadikika. Unasema kwamba jamani, katoto kazuri kweli kweli, wala hauna mbambamba, huna mambo mengi we mwanamke. Wasema ambao hamtaki kuzeeka. Okay, matangazo haya. Wasema kwamba mwaka huu I believe I will become a okay. Mambo ya matangazo kweli kweli, mambo ni mengi. Mama NJ, Mama Nasib Junior, too much cute, wewe ni mzuri sana. Wasema kwanza nimechoka kuwa mpweke ise jamani, na mimi pia nahitaji kupata wa kwangu. Wasema kwamba we don't understand French, that's why it's difficult to comment on your post. Wasema kwamba kwa hiyo Mama Nasibu umeenda kudinywa, umefunga safari ukaenda mpaka French, ukatoka French ukaenda zako German, umetoka German umeenda Nigeria, Nigeria Indonesia, nao umerudi. Urudi Tanzania kwa Diamond, bado anakupenda, bado anakuhitaji kwenye maisha yake, na sisi tunawapenda sana mkiwa pamoja. Tunatamani mrudiane hata leo. Wasabilionea mwenye kishi zake, nikiwa mkubwa nitakuja kukutongoza wewe mwanamke, utakuja kuwa mwanamke wangu. Unasema kwamba sijui Mondi alifeli wapi kabisa huyu mwanamke akamwacha. Yaani kwa kweli wanaume sijui mna shida gani tu. Du, wewe Donna ni mzuri sana. Sio kwamba my girl, mwanamke wangu huyu, kipenzi kabisa, beautiful. Wasmina Tanasha ni vizuri sana jamani, kama kashushwa toka juu jamani, so beautiful. Mrembo amekamilika kweli kweli. Wasi kwamba our only wife, wewe ndio wife pekee ambaye tunakupenda, alafu una shobo kabisa na maisha ya watu. Tanasha kwamba hana shobo kabisa na maisha ya watu. Yaani yeye yuko busy tu na maisha yake na mambo yanaendelea kama kawaida, wenye kuongea waongee, lakini yeye yuko busy kabisa na maisha yake. Of course hana mbambamba, hana mambo mengi kabisa, hana mambo mengi. Mama wa watu Tanasha Donna Oketch, unajua angekuwa mtu mwingine angekuwa ameshaongea sana, ameshatukana sana, angekuwa na wachamba ile familia ya Diamond, lakini yeye Tanasha katulia sana, yani hana vitu vingi kabisa, hana mbambamba, hana makolokolo ya kutosha, atasubiri tu siku ziende. Kama wanatoa matumizi basi watoe, kama watoi basi anashukuru tu Mungu kwa sababu yote yanakuwa yamepangwa na Mwenyezi Mungu yatokee. Hana shida kabisa. Wasa kwamba jamani, mwanamke ni star. Huyu mwanamke yuko vizuri kweli kweli. Mimi nampenda sana Tanasha wangu. Toka nimemfahamu hajaonekanaga kuwa ana misbehave wala kuikosea adabu ile familia ya Diamond Platnumz. Hicho kitu kinanifanya nimuone ni mwanamke ambaye amefunzwa na mwenye malezi yaliyo mazuri kweli kweli. Malezi mazuri kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, maoni gani uko mtako hapo chini ya, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kama kingo unagusa mara moja, maana kuna comment on notification. Kila kupostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye nenda kumuola kijana naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi. Ciao.